Hello, karibu tena kwenye E-Talk ya Rick Media with your girl Sarafina Jerry, and of course leo niko na Bruce Africa. Yes, Africa imebebwa na Bruce bana, na leo akuja kutuambia vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na yeye, muziki wake, vipi kwenda pale kwa country, I am music na kila kitu. Tutakuja kupiga naye story hapa hapa kupitia E-Talk ya Rick Media. Sasa mimi siku zote huwa nakuwa na Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa kompyuta na laptops original kabisa. Make sure unacheck sasa hivi, wanapatikana Kariakoo, jirani kabisa na mtaa wa Kongo pale. Wako mtaa wa Kongo. So make sure unacheck sasa hivi, wanapatikana Instagram kama Webline Computers, lakini pia unaweza ukawacheck kupitia namba 0754 20 50 20. Webline Computers tuko nao hapa kwenye E-Talk na Bruce Africa. Hey bro, you good?
What's up? I'm fine.
Hivi unaongea sauti ya taratibu maisha yako yote yani? Hujawahi kupayuka payuka?
Inategemea na sehemu yenyewe
Sehemu ambayo unapayuka ni wapi?
ukiwa na wanangu tu kimtaa, yeah.
Ukiwa na wanao? Hasa sisi wanao kwani?
Hamna.
Hasa kwenye show hivi kwa mfano unafanyaje?
Kazini pia.
Sauti inakuwa kubwa zaidi hapo.
Yani, yeah.
Anyways, karibu sana Rick Media. Ni mara ya kwanza, right?
Yeah, for the first time.
Karibu sana.
Thank you so much.
Natamani unielezee kutoka, sijui itakuwa person sana lakini na mpaka nimejua so person.
Okay.
Kutoka Wiz Star mpaka Bruce Africa.
Who is star?
You don't know?
No, sijui.
Na?
No.
Really?
Yeah.
Okay, niambie safari yako kutoka Bongo Star Search mpaka kufika I Am Music.
Bongo Star Search kufika I Music.
Nafikiri watu wengi hawajui, eh? Wengi wanajua lakini wengi hawakumbuki kama wewe ndo yule wa kipindi kile.
Kwamba wengi asilimia kubwa wanajua, lakini I don't know, lakini asilimia kubwa wanajua. Baada ya kutoka Bongo Star Search nikawa nafanya kazi na Christian Bella LSB Music, and I started kufanya kazi mwenyewe, nikachia some of projects.
Christian Bella.
Baada ya hapo nikakutana na Country, akawa na push some stuff kwenye my music
Wewe ni firstborn wa I Am Music?
kama wanavyojua watu.
Eh?
Wanavyojua watu.
Ni firstborn? Yaani kwamba wewe ndo msanii wa kwanza kusainiwa.
I can say that.
Yeah. Yeah?
Kufanyaje?
Kuwa wa kwanza kusainiwa chini ya I Am Music apart from haujasainiwa?
Sijasainiwa.
Unafanyaje kazi na Country?
Tuna mkataba bado.
Lakini si unatambulika kama msanii wa I Am Music, si ndio?
Yeah. Yeah, then sio muda sahihi wa kuzungumzia.
Oh yeah?
Yeah.
Okay. Watu wengi wanashangaa aina ya muziki wa Country anaoufanya na wa kwako. Ukaribu wenu umetokea wapi? Kwa sababu ukiangalia Country ni hip hop. Ukiangalia wewe ni muziki fulani vya R&B na nini, yani muziki fulani wa kubembeleza.
Afro.
Hiyo ukaribu wewe na Country Boy ulianzia wapi?
One thing about Country Boy ni msanii ambaye ana appreciate kipaji.
Oh yeah.
Akiona una kipaji, akiona una kipaji afu hauwezi kufika sehemu fulani ambapo sehemu ambayo anaweza akakupush, anafanya hivyo. Like video ya you, yeye ndo alishoot.
Okay.
So from there, yeah, so from there kwenye production labda video saa nyingine.
Yeye ndo alisimamia kila kitu.
Kuna watu wengine pia wapo ambao wanapush upande huo, lakini brother Country naye akiwepo. Ndio maana unaona kazi zangu zinakuwa na logo ya I Am Music.
Okay.
Yeah.
So kwa mara ya kwanza wewe na Country mnakutana, hiko ndo ninachotaka kujua, kwa sababu kwa haraka haraka sehemu ambazo wewe labda unapendelea kidogo wana hip hop wanaweza kawa sio sana, na yani kilichowakutanisha nyinyi mara ya kwanza ni kitu gani?
Nilikuwa nafanya cover za ngoma zake. Unajua Country pia anaimba. Yeah, so nilikuwa napiga ngoma zake zile na mtag, ana repost, ana post hiyo.
Okay, now I know. Hivi akirepost unamchatisha DM?
Yeah.
Okay. So ni matokeo ya DM.
Baba. Yeah, naweza nikasema matokeo ya DM.
Kwa wewe na Country mlikutana DM, right?
Yeah.
So we can say that.
Yeah.
Okay, Bruce, umekuja na upepo mmoja mkubwa sana yani. Ngoma moja nafikiri umefanya zingine lakini moja imejibu mara 100, niseme hivyo.
Yeah.
Kuna watu wengine waliwahi kuniambia kuna wasanii wa TikTok. Kwa maana ya kuna ngoma zao zinafanya vizuri TikTok, lakini ukiwapeleka kwenye stadium let's say kufanya shows, watu wanaimba tu ile chorus labda ambayo imetrend, kwingine hawajui. Unahisi hicho kitu kwako?
No.
Mi sio msanii wa TikTok kwanza. Japokuwa TikTok ndio iliyo nipush kazi yangu kwenda nje. Sijataka kujiweka kuwa ni mtu wa TikTok, msanii wa TikTok, sababu mwisho wa siku sio watu wote wanatumia TikTok.
Even me, I don't know how to use it.
Unajua? Yeah. Kwa hiyo japokuwa TikTok ndo platform ambayo wasanii asilimia kubwa sasa hivi wanaitumia kupeleka kazi mjini. By the way, mtu akisikiliza nyimbo TikTok anaenda kuitafuta tena kwa nje.
Okay.
Kwa asilimia kadhaa inasaidia pia. Kwa hiyo ni kweli kwamba labda nyimbo mtu anakuwa anajua kipisi fulani tu, sehemu nyingine hajui. Huyo anakuwa ni mtu ambaye aliishia kule kule TikTok, hakwenda kuitafuta outside.
Okay.
Yeah, sidhani kama lina ukweli sana lakini no, not yet.
So kwako huja experience hicho kitu? After you kuna shows ambazo ulishapiga ukaona kinaitika?
Yeah, kadhaa.
Unaweza ukanisaidia kuzitaja hapo?
Nadhani shows kama show nitaanza kufanya media tour soon, lakini shows ambazo nimefanya ni kadhaa tu. Kufanya show Bongo Star Search zinahesabika na nyingine nyingine kadhaa. Lakini kama media tour ndo nipo kwenye plan ya kuanza kuifanya. Itakuwa media tour ya ndani na nje pia.
I mean shows kama tuseme siku ile wanavyotambulishwa nani? Wanaitwaje wale? Wewe, Fresh Boys.
So sikuperform.
Yes, hukuperform, I was there. Ndo nasema shows kama zile yani.
Yeah.
Yani shows za nje ambazo unakutana na mashabiki zako. You never tried, right?
Bado sijafanya show.
So bado ni mapema kukuuliza kama ume experience hicho kitu, si ndio?
Yeah, sure. Yeah.
Tuzungumzie Korede Bello. Korede Bello umemvuta kwenye remix ya You, which is kila mtu alisema man, huyu Bruce mbona kama anataka atuchanganye huyu.
Yeah.
Yaani kidogo tu kashaenda Nigeria tena, urahisi wa kumpata Korede unakujaje?
Yeah. Nadhani sema ni Mungu tu pia amesaidia katika hilo kutokea. Pia distributors wangu ambao nafanya nao kazi waliniambia tumeshamcheki Korede Bello for the remix.
So haukusuggest wewe?
My distributors ndo walimcheki for the remix.
Okay.
Akajump in. Nadhani pia ile kwa urahisi huu ni kwamba tushakuwa na connection naye pia mimi na Korede Bello before nilikuwa nafanya, yani mchezo ni mmoja, cover na repost na repost on the
Oh, yeah. So wewe nanili ukaribu wako na wasanii unatokea kwenye cover?
yani mimi ni mtu ambaye nikipenda nyimbo ya msanii yoyote na vibe nayo kwenye gitaa na repost.
Wengi wao. Ilikuwa au mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi nafanya nyimbo yoyote nikipenda, lakini sasa hivi sana nimeconcentrate kwenye kufanya muziki wangu sana. Nataka nyimbo zangu watu ndio wafanye cover.
Ah, okay. That's the spirit. Hiyo spirit ni kubwa sana.
Yeah, nataka nifanye nyimbo.
So sasa hivi unaangalia wewe watu wafanye cover ya ngoma zako na wewe uwajibu DM kama ulivyokuwa unafanya.
Cover za nyimbo yangu, yeah. Yeah. Which is okay.
Very okay.
Na ni kitu ambacho kinaendelea sasa hivi, ni watu wengi wanafanya cover za ngoma zangu, naziona na repost hivyo.
Very okay. Yeah.
Mwenyezi Mungu ametia mkono. Yeah.
Wewe haujaenda na upepo wa mapiano. Why? Should I ask you why?
Inategemeana na. Sio kwamba sihitaji kufanya au sitafanya, siwezi kujifunga. Mapiano ni muziki mzuri, unaendelea kufanya vizuri zaidi, lakini nadhani kwangu mimi kwa sasa hivi nadhani na deal kwanza na Afro Bongo.
Oh yeah.
Yeah, ikitokea nitafanya, lakini
Hivi nikikwambia sasa hivi umention msanii ambaye kwako wewe anafanya pure bongo flavor, utanitajia nani?
sifuatilii sana.
Ufuatilii sana bongo flavor. Okay. Let me wait. Okay, let me ask you.
Yeah.
Unafuatilia nini sasa?
Sijui nikwambie aje, utaelewa playlist yangu. Na mimi unakuwa unajua mi kitu ambacho nimejifunza, unakuwa kile kitu ambacho unakisikiliza sana, pia unakiangalia sana na nini.
Yaani ongea chochote unakiwaza mwenyewe.
Kwa mi playlist yangu ikuta, sio kwamba sisikilizi wasanii wenzangu nyumbani, nawasikiliza sana.
Playlist yako ikoje?
Nyimbo tu za outside kwa watu ambao wametutangulia. Kuna msanii mmoja nishakutana naye, nilikuwa nadhani nilikuwa na 18 years, miaka kadhaa iliyopita nyuma. Aliniambiaga, unajua wenzetu penda kusikiliza kwa wenzetu ambao wametuacha.
Oh yeah?
Umeona, so ukiwasikiliza wale sana kuna kitu utakipata. Ndio maana mtu akisikiliza nyimbo zangu saa nyingine anaweza akasema Bruce sio Mtanzania, lakini anaelewa ninachoimba.
Okay. You're proud when someone says, Bruce kama sio Mtanzania, you're proud of that.
Hiyo ni hatua kubwa.
Oh yeah.
Je, ingefananishwa na Mr. Nice?
Very good. What's wrong with Mr. Kokoto? What's wrong with that?
No, sio kwa ubaya.
Lakini ni kwamba inaonyesha kwamba ni ukubwa kitu gani ninachokifanya.
Ni growth. Huh?
Kwamba ni level, ninafanya kitu cha level fulani ambayo sio level ya kawaida ambayo imezoeleka.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Nisaidie kitu. Bongo Flava imetajwa kwenye Grammy.
Yeah.
Na watu wakasema yes, mnafurahia tumetajwa, which is very good.
Yeah.
Lakini pale tuna watu wa Afrobeats, tuna watu wa mapiano, which is hata sisi tuna switch sometimes tunaenda kwenye muziki wao.
Afrobeats, yeah. Yeah.
Watu wakasema pengine labda angepatikana mtu ambaye au watu ambao wanafanya pure bongo flavor ili waende kule kutuwakilisha. Yaani wakati sisi tunatafuta ngoma ya bongo flavor iende kupigania hicho kipengele kule Grammy, tutakosa hii ngoma ya bongo flavor kwa sababu huyu anafanya mapiano, huyu anafanya afrobeat, huyu anafanya, kwa hiyo wataingia kwenye category huku kwingine, sio kwenye bongo flavor. Hii kwako wewe unaitafsiri vipi kama mtu ambaye unawasikiliza hawa watu wengine?
Ni sawa. Nadhani hicho kitu naweza labda nikae na watu ambao wanaelewa mziki sana kwenye kuchambua aina ya mziki.
Okay.
Maana mimi mwenyewe nafanya afro bongo.
Okay.
Ni bongo flavor ambayo ina afro beats ndani.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo sidhani kama inaweza kuwa changamoto kubwa sana kwa sababu kuna wasanii wengi wanafanya bongo flavor. Bongo flavor haijapotea. Wasanii wapo wengi wanafanya bongo flavor japokuwa ndio hivyo inakuwa iko mixed.
Wewe usiwafuatilie wewe, sasa hivi unawajua wengi tena.
Wapo wanafanya.
Wakina nani?
Wapo wanafanya, unaweza kuwa unafanya lakini sikufuatilie.
Ah, okay.
Yeah.
Okay. Endelea na jibu.
Which kitu ambacho sio kibaya.
Endelea na jibu lako. It's okay.
Yeah, kwa hiyo sidhani kama inaweza kuwa ni changamoto kubwa sana kwa sababu wapo wasanii bongo flavor haijakufa.
Yeah. Unapenda kujichallenge?
Like how?
Yaani wewe mwenyewe kujichallenge, wewe mwenyewe na muziki wako niseme, unapenda how?
Yeah, sana.
Unajichallenge vipi?
Sana sana ni wakati natengeneza muziki wangu. Nataka nyimbo ambayo nimerekodi jana isifanane nitakayo rekodi leo.
Na kuuliza hivi kwa sababu ya imecheza. Na kuuliza hivi kwa sababu ya watu ambao unakutana nao kwenye kazi zako, kwa maana ya country, lakini pia Christian Bella. Yaani unaona miziki yao ni tofauti na wa kwako, lakini you were there.
Yeah.
Yaani unajichallenge wewe na muziki wako, au kitu gani hasa ambacho kinakufanya uwe comfortable kuwa na watu karibu ambao wanafanya muziki tofauti na wa kwako?
Nimejifunza vitu vingi sana. Kwa mfano kwa Christian Bella nimejifunza vitu vingi sana. Huwa sijutii kukutana na mtu kwenye maisha yangu. Pia huwa naamini kwamba kila kitu ambacho kinatokea, kila mtu ambaye anakuja kwenye maisha yangu mipango, kuna kitu nitajifunza. Yaani either kwa ubaya au kwa uzuri, lazima nitajifunza ili kesho kutwa niendelee kukua vizuri ninavyoendelea kwenda mbele.
Okay.
Kwa Christian Bella, Christian Bella ni msanii ambaye anafanya aina zote za muziki. Unajua hilo?
King of the best melodies.
Yeah, anafanya kila aina ya muziki. Kila sehemu utakapomweka ana fit. Kwa sikuwa na shida hata pale. Kwa nilikuwa it's okay to be there, nilikuwa sawa kabisa.
So it's okay to you.
Hata nyimbo ukiangalia tulizotoa sikuimba hizo zinaitwaje?
Sijui kama ndo za Kongo, sijui Bolingo, sijui.
Hizo yeah, like yeah, sikuimba bolingo, niliimba mimi na watu wakanielewa kama mimi, na nilikuwa nafanya kazi na bro, kwa sababu yeye bro pia ana switch kwenye kila aina ya muziki. Pia kwa Country Boy, Country Boy pia anasimama kama mshauri wangu na ananipush pia kwenye baadhi ya hizo production thing, na ndio maana unaona logo yake there kama nilivyokuambia mwanzo. Pia na yeye anafanya kila aina ya muziki, anachana na anaimba pia.
Oh yeah.
Yeah. Anachana na kuimba naye.
Umeanza kufanya naye kazi kipindi ambacho ametoka kwa Harmonize au kipindi ambacho alikuwa kwa Harmonize bado ulikuwa unafanya naye kazi?
Kufanya naye kazi
Kwa maana hivyo kukupush ameanza sasa hivi baada ya kuwa independent?
Harmonize tena. Country nimejuana naye kuanzia niko Bongo Star Search season 11 huko. Yeah. Ndio naweza kuwasiliana naye, lakini kazi kufanya kama kazi tulishaanza kuongea about that. Mwenyewe kuna kipindi nishamcheke bro, tufanye kazi, mbona kwamba ana record label ile. Tufanye kazi, lakini akiweza kutokea kwa wakati huu. So baada ya kuachia nyimbo, nimeachia nyimbo pia ya mwenyewe kama nimejipush, niliachia In Love, Falling Down, nikaachia na You pia. Changamoto ikaja kuwa kwenye, nikawa nahitaji video safi ambayo itaendana na ukubwa wa nyimbo. Sikutaka kukurupuka. Nikawa nimekwama na hakukuwa na mtu yote ambaye alikuja kunisupport kwenye kupata video safi, kile kitu ambacho nakitaka.
Na Country was there. Akasema usijali, tunashoot hii video. Lakini tukishoot video kutakuwa kuna nini?
Logo ya music.
Yeah, kwa sababu ndo wenyewe ndo wame sponsor hicho kitu. So from there kazi ambayo itakuwa imesimamiwa na I Am Music kwa aina yoyote, njia yoyote wataweka.
Okay.
So baada ya audio kutoka, changamoto ikawa kwenye kupata video. And nobody was there to support me kupata hiyo video na vitu vingine kama hivyo, unajua. And Country was there na ndo akasimamia ile project, tukapata video kwa Travel. Yeye ndo alilipia na ndo logo ikawekwa pale. So kwa kazi yoyote ambayo nitakuwa nimefanya ambayo my bro Country ameweka mkono wake pale kahusika, lazima logo yake iwekwe pale.
Husika.
And that's how we work.
Hapo hapo. Hapo hapo. Country ndo akifanya chochote kwenye project yako, logo yake inaonekana pale, si ndio?
Yeah.
Kama kuna mtu mwingine ambaye anataka kuja kufanya kazi na wewe, anakaribishwa.
Anakaribishwa. Yeah.
So unafungua milango hiyo ya kwamba mtu anaweza kufanya project moja tu na wewe akajikataa.
Sana it's okay. Ni business.
It's okay. Ah, okay.
Tunafanya. Mwisho wa siku nitakuwa tufike malengo ya sogee biashara nipate apate.
Okay. So Bruce, baada ya kufanya kazi na Korede Bello ndo ukaja na hii mpya ya sasa hivi. Pressure haikuwa kubwa kwamba okay, nimetoka kufanya bonge moja la collab international, alafu nakuja kuachia solo project?
Yeah.
Haukuwa na mawazo makubwa sana kwamba hivi watakubali kweli hawa raia?
Pressure zipo na watu ndo wanakupa pressure, lakini mimi kitu ambacho nimejiwekea, sitaki kujistress. Kufanya mziki kwa stress, yani sijui utakuwa. Kitu kubwa naamini katika mziki wangu, naamini kuna watu wangu ambao tayari wananiamini, wanaamini katika kile kitu ambacho nakifanya. Kwa my love kama my love nimeachia mimi kama mimi kuendelea kuwaonyesha watu kwamba I can do better by myself, sitegemei collab ya mtu yoyote.
Yeah. Boy, you got it.
Kaendelea mbele, umeona? Ndio maana nikafanya mimi kama mimi.
Okay.
Though collab pia zitakuja mbele, lakini hii ni kuendelea kuaminisha watu wangu kwamba kuonyesha kwamba kipi ambacho ninacho.
Fine. Na hii pengine itakuwa muhimu sana. Unafanya kazi na Country Boy, umefanya kazi na Christian Bella, collab hapo
Collab ya nani?
ya Country, let's say, kwa sababu uko kwenye position nzuri ya kupata collab naye, lakini haujaitoa collab hiyo.
Yeah. Hii swali la kuja, kwa sababu kama nilivyokuambia nipo naye tunafanya kazi kama hivyo. Kwa hiyo and then wakati ukishafika naweza nikaishare.
Yeah.
Unaweza jua labda ndo next project after this one. Who knows?
How can I know?
Yeah.
Zanzibar vipi, tunaenda tena au ndo basi mazima? Maana project ilikuwa inabidi tuende Zanzibar tukafanye kazi hata za hoteli tupate pesa.
Yeah. Mi naamini ni Mungu alitumia tu ile nyimbo kunirudisha kwenye game.
Hebu mpe story hiyo ya Zanzibar, mtu pengine hajui hiyo story.
Yeah, kwa sababu ilifika time ambapo nilikuwa nimekata tamaa baada ya competition kwa mambo hajaenda, ukiangalia mtaani jua linaungua, unajua maji yanaloana.
Sikuwa nimekuelewa.
Uelewi.
Jua linaungua, maji yanaloana.
Maji yanaloana sielewi, alafu ukiangalia si mambo kwa nategemea, labda naweza nikafika sehemu nikapata kitu kikubwa zaidi, mpaka hapa ameshindikana, umeona?
Oh, yeah.
Kwa nikaona it's okay. Naweza nikafanya kitu kingine nikaendeleza maisha, afu baadaye nikarudi kufanya.
So ulitaka uende Zanzibar kufanya kazi?
Yeah, nishapata mbishe kule Zanzibar.
Au washakutafutia kabisa? Asa wakutafutia umekacha tena kwenda hawajakuuliza tena?
Nishapata. Mna nilikwenda kwa waiter pale, uza zangu pale ufukweni, waiter fulani. Sema hela ndo tulishindwana. Alikuwa ananipa 150,000 per month. Nikasema, 150,000.
Alafu kila kitu upande wake.
Upande wake wapi?
Unapanga mwenyewe una.
Upande wa mjuba.
Ai ai ai, hiyo mbaya.
Nikamwambia, I can do that. Nikamwambia subiri. Nadhani pia namshukuru kwa hiyo pia, sababu ndio ilifanya niendelee kusubiri kwamba 150,000.
Kwa hiyo ya pesa kidogo.
Yeah. Akawa basi nitakuongezea 200,000. Nikasema kwa sababu mwenyewe nikiwaza kwa wiki yenyewe nakuwa nimetumia hela zaidi ya hiyo. Unajua?
Matumizi yangu.
Mjua ulikuwa una kazi na unatumia kwa wiki zaidi ya 200,000?
Yeah.
Okay, unakula nini wewe? Baga kila siku?
Na familia inanitegemea, family.
Ah, okay.
Na watu wengi wananiangalia.
Fine, so maana 200,000 per month.
Tunakula baga. Oh. No, not per month, 200,000 per month.
Ah, per week. So umesema per week?
Ani kwa wiki, kwa sababu niambia 150,000 ikifikiria kwa wiki natumia zaidi ya 150,000.
Boy, you got it.
Yeah. So, mambo madogo ukishakuwa na familia kubwa.
So mbaya, so mbaya.
Yeah.
Okay, so next project inakuwaje baada ya you kufanya vizuri tena na Zanzibar tujaenda, tushajipata wenyewe, inakuwaje utaratibu huko tunakoelekea?
Jumaa naachia video ya My Love. Ni project ambayo tayari kwa muda mfupi imeshaonyesha matokeo chanya, watu wameielewa sana and nashukuru sana kwa hilo, wamepokea vizuri. And baada hii hapa ni project itakuwa ni back after back this year, kwa sababu nilikaa muda mrefu sana bila kuachia nyimbo.
Okay.
Almost 6 months, miezi 6 hapo sikuachia project yoyote, ilikuwa tu ni hiyo. Kwa hiyo nimeachia hii, itakuwa back to back, back to back.
Okay.
Yeah.
Oh yeah? Okay, sasa mimi nataka nikuofe kitu kimoja. Nataka umwambie neno moja tu Master J. Hello.
Hii ni mkata kamba. Ding, ding, ding. Mi labda nipende kumshukuru, namshukuru Master J. Master J nakushukuru sana. Shukuru sana kwa kuwa amenijenga kuwa mimi ambaye niko sasa hivi. Unajua? Labda kama
Mshawahi kukutana baada ya Bongo Star Search?
no, sijawahi kuongea.
Ah, okay.
Kwa amenifanya nikawa mimi ambaye niko sasa hivi. Aliniambia naimba Nigeria mwingi, nikakaza nimeimba na Nigeria tayari. Kwa mshukuru sana. I love you bro.
Okay.
Yeah.
Bana, mimi nilikuwa na Bruce Africa, na kama nilivyokuambia Afrika hii tutaielezea, ndo hivyo kashaenda Afrika huko. So tukutane Grammy na sehemu nyingine zote ambazo zinaweza kutukutanisha. Of course, asante kwa kuja ndugu yangu.
Thank you so much.
Umetisha kinoma noma.
Thank you so much.
Your girl Sarafina Jerry.